Tuende kwa neno ili niwaachilie mwende nyumbani masaa haya. Kitabu cha Yona mlango wa 2 mstari wa kwanza. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akanisikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, naye akasikia sauti yangu. Bwana asifiwe sana. Mungu alibariki neno lake. Maandiko yanasema kwamba Yona alituma aende Ninawi ili kuenda kupeleka injili kule, lakini Yona akageuza safari yake akaenda kwengine kulikuwa kunaitwa Tarshishi. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaandaa samaki kwa bahari na Yona akamezwa. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine ambao leo tunaishi, lakini maisha yetu kuna wengine wameimeza mahali fulani, lakini nyota zetu wengine wamezimeza mahali fulani, lakini nyota zetu na kazi zetu wengine wamezimeza mahali fulani, lakini ndoa zetu wengine wamezimeza mahali fulani. Lakini maandiko yanasema Yona akamwomba Mungu katika tumbo la yule samaki, na maandiko yanasema ya kwamba akatuma samaki aende katika nchi kavu. Alipofika kule Yona akatapikwa akiwa mzima katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja na habari mchana wa leo nikwambie ya kwamba hiyo nyumba yako itatapikwa, hiyo afya yako itatapikwa, hiyo ndoa yako itatapikwa, hiyo kazi yako itatapikwa, hiyo biashara itatapikwa, hiyo pesa itatapikwa, hiyo nyumba itatapikwa, hiyo gari itatapikwa, hiyo biashara itatapikwa. Maana wengine walikuwa wamemeza kazi za wengine, wengine walikuwa wamemeza nyumba za wengine, wengine wakameza ndoa za wengine. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yona akaomba. Ndipo leo tunamuomba Kristo mchana wa leo ya kwamba nyota yote yako iamuke kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba nyumba yako ifufuke kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema Yona akatuma nchi kavu. Ninaona malaika ambaye anatuma nchi kavu, ninaona malaika akikuja kwa njia yako, watu ambao watakwambia pale kuna kazi, yule ambaye alikataa kusaini kazi yako, ninaona akisaini makaratasi, yule ambaye alikataa kusaini ili uende mbali, ninaona akisaini sasa hivi. Yona akatapika nchi kavu. Utapikwe, utapikwe. Wengine afya zenu zilipotea tangu ulipooa afya ikapotea, tangu ulipobarikiwa afya ikapotea. Nimekuja kusema afya inatapikwa tena, uzima unapatikana tena. Hiyo kitu ambayo inakusumbua kwa shingo inaondolewa, hiyo kitu inakusumbua kwa tumbo inaondolewa, hiyo kitu inakusumbua kwa mguu inaondolewa, hiyo kitu ambayo inakutatiza inaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Yale maneno kazini kwenu yanaisha kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo pokea promotion, pokea promotion. Hawataangalia elimu, hawataangalia nini, lakini naona wanasaini, naona wanasaini, ninaona wanasaini. Walisema huwezi ukafanikiwa na huwezi ukapona tena. Maana mahali ambapo waliweka wakasema wameweka jiwe, lakini hilo jiwe linaondoka kuanzia leo. Utang'ara kwa huo mtaa, utang'ara kwa hiyo biashara, utang'ara kwa hiyo biashara. Kuanzia leo Mungu akubariki. Utakapofungua milango ya kazi yako, utauza mpaka uchoke kwa jina la Yesu Kristo. Utakapofungua hoteli zako, utauza mpaka uchoke kwa jina la Yesu Kristo. Waliosema huwezi ukazaa, ninatangaza kuzaa kuanzia leo, ninatangaza kuzaa kuanzia leo. Waliosema haitawezekana, nasema itawezekana, nasema itawezekana. Mungu
Aliyenyosha mkono kwa bahari na akasema, wewe samaki, tapika huyu mtu wa Mungu. Ndiye huyo huyo leo ambaye ananyosha mkono kwa mtu kwa jina la Yesu Kristo. Ndiye huyo huyo Mungu leo ambaye ananyosha mkono na anasema upone hali yako, na anasema upone matatizo uliyo nayo, na anasema nyumba yako ipone. Kuanzia leo upone shida ya macho, kuanzia leo upone matatizo.
Tatizo ulio nayo leo upate pesa, kuanzia leo ubarikiwe, kuanzia leo inuke, kuanzia leo usonge mbele.
Amen.
Wengine waliweka mpaka agreement wakasema hautaweza kusonga. Ninaona ukisonga katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninaona ukifanikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninaona ukienda viwango vingine katika jina la Yesu Kristo. Yona akatapikwa nchi kavu mzima, na wewe pia utatapikwa mzima katika jina la Yesu Kristo. Wewe pia utatapikwa mzima kwa jina la Yesu. Wewe pia utatapikwa mzima kwa jina la Yesu. Watoto wako watatapikwa wazima kwa jina la Yesu. Jina ya uchawi inaondolewa, unaenda kupona kuanzia leo. Anayesababisha ataingia kwa samaki leo. Anayesababisha matatizo hayo amezwe yeye kwa jina la Yesu Kristo. Anayesababisha kilio aliye yeye kwa jina la Yesu.
Amen.
Anayesababisha maumivu aumie mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye mbinguni atende muujiza leo. Usitoke kwa hii nyumba bila kupata muujiza wako. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Yona akamuomba Mungu wakati ako ndani ya ile samaki, na akaendelea kumuomba Mungu akasema, Bwana usikie maombi, Bwana usikie maombi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana usikie maombi. Lakini maandiko inasema ya kwamba wakati alikuwa anamuomba Mungu, Mungu akamtuma samaki nchi kavu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengine ambao wanatumwa kwa njia yako, watakwambia pale kuna kazi. Kuna watu wengine wanatumwa kwa njia yako, wataleta baraka kwa maisha yako. Kuna watu wengine ambao wanatumwa kwa maisha yako, watakwambia pale utafanikiwa. Kuna watu wengine watatumwa kwa maisha yako, watakwambia kule utafanikiwa.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu aachilie malaika ambao watashika njia yako kuanzia leo. Mungu aachilie malaika ambao watasimama na wewe kwa njia yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Leo kuna watu wataongozana na Mungu kuanzia leo. Bwana asifiwe sana. Kuanzia leo usilie, kuanzia leo usisumbuke na ile hali, kuanzia leo usitatizike na yale mambo ambayo yanakusumbua. Yuko Kristo ambaye yeye leo atatenda kitu kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao walisema hutapona, utapona. Wale ambao walisema hutapata kazi, utapata kazi.
Amen.
Kutoka mahali hapa, Bwana asifiwe sana. Enda ushike hizo kiti ya huyo bosi wako. Kama unakitaka enda ushike. Enda tu ushike na hii mafuta yangu. Enda tu. Haleluya. Alafu ukishika kishekisheki namna hivi. Mwambie Mungu nataka hii kitu. Mwambie Mungu nataka hii kazi. Utaipata. Bwana asifiwe sana. Hata kama kuna mahali nyinyi watu wa mjengo kumeandishwa mjengo, hata kama ni shule, jifanye unapita na pale tu. Enda uguse ule mchango, mwambie Mungu hapa nataka nije nifanye kazi. Utatafuta wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hata kama ni wapi, Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba Yona akamuomba Mungu wakati ako ndani ya samaki. Bwana asifiwe sana. Kumbe Mungu hulinda mtu ndani ya yule samaki. Bwana asifiwe sana. Najua umedharauliwa, najua umekejeliwa na kila aina. Bwana asifiwe sana. Lakini hivi sasa wewe samehe, achilia yote. Mungu atafanya kitu cha muujiza katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Mungu atatenda kitu chengine tofauti. Bwana asifiwe sana. Na kuna wachawi wengine watapatikana kwa maboma za watu. Bwana asifiwe sana. Yeyote ambaye amekanyaga ile mafuta leo, Bwana asifiwe sana. Kuna wachawi watapatikana wakiroga, hata wengine watapatikana shuleni. Bwana asifiwe sana. Na wakipatikana mkuje mniambie walimu mko hapa. Wengine watapatikana uchi kabisa, amejaribu mambo yake yote, ameshindikana. Mpaka saa 5 watu watajazana wakimwangalia. Kuna wengine utawapata kwa nyumba zako. Bwana asifiwe sana. Live na macho hivi. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Live na macho yako hivi. Utaona mtu anazuzura zuzura, hujui anafanya nini, hujui anafanya nini. Ukimuuliza ni namna gani, utanieleza wakati huo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anointing ya kuwazuia yeyote ambaye anakutengeneza na kukuroga azuilike hapo kwa jina la Yesu. Hapo kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Unasema huu. Alafu na wewe mzinzi ukwame hapo.
Mambo ishaharibika.
Eh.
Yeye anasema abero wewe unalosha pasta kuna dona ita.
Eh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwingine anasema bebo kwere unalosha. Una vinonda bebo.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema naye Yona akatapikwa nchi kavu. Bwana asifiwe sana. Wakati Yona ametapikwa nchi kavu, akaambiwa sasa aendelee na Injili. Mimi ninasema unatapikwa nchi kavu, endelea na Injili, endelea na kazi zako, endelea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Endelea kufanikiwa. Bwana asifiwe sana. Kazi yako ikitapikwa, kuna mafanikio yatapatikana tena kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Alafu nataka tufundishe maombi. Haleluya. Maandiko imesema Yona aliomba. Yona alifanya nini? Aliomba. Je, wewe unaomba? Bwana asifiwe sana. Yona aliomba. Nataka leo tuombe hapa. Bwana asifiwe sana. Tuombe hapa leo. Haleluya. Chochote ambacho adui alikimeza akitapike kwa jina la Yesu. Hata kama yuko Ulaya, atapike nyota yako kwa jina la Yesu. Hata kama yuko wapi, Bwana asifiwe sana, atapike maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama anaishi wapi, atapike vitu vyako. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Nataka sasa tukiingia kwa maombi. Hii mafuta ni kama imeisha. Bwana asifiwe sana. Tukiingia kwa maombi, dai vile vitu vyako. Kuna watu magonjwa yale ambayo umekuja nayo hapa ni basi, hautayaona tena hayo magonjwa. Kuna mtu ambaye umekanyaga hapa leo, unasema umeenda mahospitali, umeenda wapi, umeenda wapi, hiyo magonjwa ni basi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo nimeanza kusikiza ushuhuda ule mama ambaye amekaa miaka 2. Yuko wapi yule mama? Ameenda akarudi. Ako wapi? Kuja hapa mama. Uko aje? Ako wapi? Ashaenda nyumbani. Eh? Oh, njoo mama. Njoo mama. Yule ndiye ameniletea ushuhuda wa kunifurahisha sana. Bibi ya mtoto wake ambaye amekaa, sijuzi ulimuona hapa ameleta mbuzi, si ndio? Siku nyingine aliletea 2000, alikuwa mtoto wake alikuwa hapati mimba miaka 2, bibi ya mtoto wake. Nikamwambia nitayarishie sadaka, aliniletea sadaka shilingi 2000. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ninashukuru Mungu. Juzi siliona ameleta mbuzi, alileta sadaka ya malimbuko ya mbuzi. Haya, kumbe leo, haya, hebu tuambie mama. Hatunasema mtoto wako.